Naam, tusalie katika maeneo ya pwani ambapo kaunti ya Kwale imetambulika sana kwa mandhari ya bahari na fuo zenye mchanga mweupe na laini unaowavutia watalii kutoka maeneo mbalimbali ya humu nchini na hata kimataifa. Siku za hivi karibuni juhudi zimeongezwa na serikali kuboresha fuo hizo ili kuwavutia watalii na wafanyabiashara zaidi. Lawrence Ng'ang'a anaarifu kutoka kaunti hiyo ya Kwale.
Fuo za bahari za Diani zimekuwa zikiorodheshwa na mashirika mbalimbali kama fuo bora barani Afrika kwa miaka mingi. Fuo hizi zina mchanga laini na mweupe kama theluji ambao unafanya Diani kutambulika kote ulimwenguni. Wageni hufurika hapa kujirambaza kila wakati wanapohitaji kujituliza na kupata nguvu mpya.
Nashukuru tu vile yani, na nimefurahi vile wameweka tu environment ya huku, alafu watu wameadhere to the rules. Yeah, it's so interesting.
Diani ni kuzuri, especially hii part ya Kongo nimeipenda sana kwa sababu unapata watu wa huku ile wakitupa takataka, yani mtu achitakataka hivyo, unapata mtu anaokota takataka zake. Alafu ukiuliza, "Oh jamaa, kwa nini unafanya hivyo?" Anakuambia kuwa watafukuzwa huku. So hiyo inasaidia keep mazingira. Kama unaona hapa takataka, yani hakuna takataka hapa.
Kivutio hiki kimekuwa kikiimarisha biashara mjini Diani na Kwale kwa jumla na kuletea kaunti hii mapato maradufu. Barabara zinazoelekea fuoni zimekuwa zikiboreshwa ili kuleta sura mpya na kuwavutia wanabiashara. Wawekezaji wakisema hatua hii imeimarisha sekta ya utalii Diani.
Na pia katika mambo mengi tu ambayo yanahitaji ushirikiano wa washikadau wa utalii pamoja na serikali. Mambo hutokea mengi, lakini tukiwa pamoja kuzungumza na kujadili, basi yote tutaweza kuendelea na njia nzuri ya kuweza kufanya Diani kuwa sehemu bora katika utalii kwa watalii wa ndani na pia watalii wa nje.
Aidha, sasa kumekarabatiwa vyoo vya kisasa baada ya kukosekana kwa vyoo hivyo kwa muda mrefu.
Hivi vyoo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini sasa mtu akija akijua atajisaidia wapi, huwa tutapata wageni zaidi, kwa sababu kuna wageni pia wanaweza kuwa wamepanga kwenda na boti ama kufanya kuwa washinde, lakini mtu anaweza kuwa na tumbo wakati wote, alafu ukaona tena ameharibu karibu grupu nzima, lakini for the time being itakuwa sasa wageni watakuja wengi.
Utalii umekuwa kiungo muhimu sana kwa wakazi wa kaunti ya Kwale na kuendelea kuimarisha sekta hii kutafaidi kaunti hii kiuchumi. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.
Tuelekee.